Kenya. Kenya. Hey, hey, hey. God have mercy upon our soul. God, hey, God, please. Hey, hey. Ladies and gentlemen, you are welcome to another episode of What Kenyans Cannot Do Does Not Exist. Ladies and gentlemen, some Kenyans break into a church, a Catholic church, and drank all the holy wine. In fact, all the wine that was there, you know this wine that Catholics use for as holy wine. They drank it all and ate all the communion in the church and even stole the church piano. Kenyans, you ask Satan to pay rent. You drove Satan out of your country that Satan is too broke to pay rent. And now you are attacking Jesus. You are attacking Jesus, Satan. You are attacking Jesus' church. Very, very soon you will attack Muhammad. Hey, God. Kenyans, please, I beg you people in the name of God. I beg you people. I know you people function in the omnipresent and in the present. But please, whatever you are doing, please, do it with very, very caution. You have to have knowledge and have consideration that there are other African countries that could face an effect of what people are doing. Because Jesus Christ now could just see this and decided that these people are getting too bad. And he decides to treat the whole Africa as Sodom and Gomorrah and start pouring us fire. And we are other African countries that we are going to suffer this Sodom and Gomorrah situation. Because now you people are becoming more than Sodom and Gomorrah. The only difference between Sodom and Gomorrah is that you people are not functioning, you people are not part of the backshot community. But this is worse than a backshot community for you to go into the church and drink the blood of Jesus Christ. The blood of our Lord and Savior Jesus Christ. You drank it all and you didn't even get drunk. You didn't. You didn't even fall on anointing. That means the kind of evil spirit that is in you people's body. That evil spirit, please, I beg you people in the name of God. If you know you're a pastor, and you are capable of delivering someone from the spirit of anger and the spirit of persecution, please contact on me.
God.
I'm willing and able to open you a church in Kenya because all Kenyans need deliverance. I am tired of them. This is the end of another episode of What Kenyans Cannot Do Does Not Exist. Stay tuned. Don't forget to like and share. One love.
Yaani wakati ule sisi Wakenya wengine tuko busy kushughulikia Watanganyika. Kuna Wakenya tu fulani huko Kirinyaga. Walifind time yao vizuri, wakatenga wakati wao. Wakaenda kanisani, waka break in. Kuingia hapo wakakula sacrament zote zenye zilikuanga hapo. Na wakimaliza wao wakachukua vitu za uimbaji nini hizo instrument na wakaishia. Wakenya. Yaani sisi tuko busy huko tunashughulikia hawa watu tuwakomeshe. Kuna wengine wanapata time ya kuenda. Yaani kwanza swali yangu ni mnakula mpaka mwili wa Kristo? Wakenya. Hebu niambieni shida sasa ni gani? Na nilijua tu kila wiki mimi niliwaambianga. Mimi nishajua hii country yangu. Kila wiki kuna kuanga na drama mpya. Sasa hao walienda jana. Ilikuwa jana. Huko Kirinyaga wanaenda kanisani, wanafyeka mwili wa Kristo yote. Hey! Mpaka mkakunywa mpaka divai. Hey! Sijui niseme ni njaa, ni kiu, ni uchokozi, ni kujaribu Mungu ama ni nini? Mimi hata nimeshindwa kuelewa. Ai! My country people, you people are just overworking. You are overworking, you people. Hey! Mimi hata nimechoka.
Ta nyita kau gakĩrĩa. Eh. Ah, ndakwĩra ndũkambe kuma hau. Nĩ ngiri nĩ ya ndirisha.
What is social media without Kenyans? Yeah, I say, what is social media without Kenya? So, some Kenyans allegedly went into a church somewhere in Kenya, and when they got there, they made away with the Blessed Sacrament, that is, the Holy Communion and wine. So, they actually feasted, they had a feast with the Holy Communion and the wine of the church. And when they did this, they left with some important items of the church. When I heard the story, I was like, where was the security man? Where was the security guard? Where was he? Then we discovered that he was asleep. They pay you to come and be a security guard and you are asleep. Now, after all of this, some people are even saying that, yo, maybe the people who came there had to use something on the security guard. I mean, maybe it's some spiritual something. Kenyans? This is a very, very sad news. Forget about all of this. You know, there's a kind of news that when you just listen to them, they are sad, but they make you laugh because you're just like, who does that? Who does that? A Kenyan will do that. But I know Kenyans don't really do such things unprovoked for the most part. So I'm wondering what could have really pushed these people to go into that particular church and do such a thing. What could have pushed them? I mean, we are still at the level of allegations though, because I've been seeing it on a couple of blogs, a couple of websites, a couple of articles, newspapers. So I'm wondering, yo, this is, guys, yo. Don't play with Kenya, man. Don't play with Kenya. Like, these people, yo, like, yeah, Kenya. Woo, don't play with Kenya because, Kenya. Well. That is what is going on right now. And I'm going to keep you all updated on more and more and more information when I get to receive more information about this. I love you all so much. You all know that, right? So do well to follow, do well to share, do well to like, do well to save, and drop a comment. Tell me what you think.
Polisi katika kaunti ya Kirinyaga wameanzisha uchunguzi kuwakamata wezi waliovamia kanisa moja na kula sakramenti zote kisha wakaiba vifaa vya muziki. Kwa mujibu wa usimamizi wa kanisa hilo la ACK St Matthews Mutithi, wezi hao walivunja dirisha na kuingia ndani ya kanisa ambapo pia walikunywa mvinyo wa kanisa kabla ya kutoweka na kinanda chenye thamani ya shilingi 100,000. Tukio hilo limewaacha wenyeji kwa hofu kuhusu kuongezeka kwa msururu wa visa vya wizi kwenye makanisa.
Waliingia kwa hii kanisa yetu, wakuja wakakuvunja dirisha na wakuja wakaimba piano, ingia mpaka kwa altar table, kwa madhehebu, wakakuta kuna divai ilikuwa imebakia, church wine, alafu na wakakunywa yote.
Na wakakula sakramenti ya kanisa, Halafu wakaenda.
Hilo ni jambo mbaya sana, na ni vizuri tuwaambie watu waendelee kuheshimu madhabahu na waendelee kuheshimu nyumba ya Mungu.
Huko hivyo pande za Kirinyaga kuna wezi wali break in kwa church, wakaenda wakakunywa altar wine, hiyo si ni divai, alafu wakakula sakramenti, hiyo mkate, alafu wakaingia ingia kama wameshiba bila kuiba, waliiba of course. Sasa mazee, hapa kuna church kwa pande ya Kirinyaga inaitwa NCK St Matthew Mutithi. Unanipata? Na hii church inakuanga na security guard. Huyu security guard sasa anakuwa accused that alikuwa amelala. So unajua ACK ni church massive. So from whatever nimeelewa kwa hii story ni ati wale ma security wote wenye wako kwa church za ACK wameandikwa na kampuni which sasa ndio ACK. Unanipata? Lakini sasa hii mtaa ya Mutithi wamesema watafuta huyo kazi kwa sababu huyo alikuwa amelala wakati yenye church ilikuwa inabreakiwa in. Hawa wezi wakaingia, wakaenda wakachukua altar wine, wakachukua mkate ya sacrament. Wewe unanielewa? Alafu sasa bado wakarudi wakaiba property za church. Sasa hata chairman wa church hakuwa rada hii mambo yote ili happen. Kitu ili happen ndio ikajulikana ni ati watu wa kwaya walikuja rehearsal mazee. Kidogo kidogo anatafuta piano, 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 anaku. Piano iko wapi? Haipatikani mazee. Sasa hapo hivyo mazee ndio pale penye sasa wakaamua kuambia management ya church, huyo chairman sasa ndio saa chairman alikuwa anasema huyu guard wa usiku alikuwa amelala, and as a result sasa inafaa church yenyewe ijiandikie watu wao wa security. Sasa hivi vile tunabonga mazee ni ma investigations ndio zinapigwa ijulikane kama huyu guard despite yeye kukuwa amelala ikuwe kama alihusika kwa hiyo wizi, yani alicollaborate, ama sasa kama hakucollaborate, investigations zikifanywa zionyeshe sasa wale wenye wali break in kwa church mazee na wakapiga hiyo shughuli. Hey, uanga ni mbaya mazee bana, sakramenti sakramenti.
In Kirinyaga kuna hii holy theft imeshika sana na haihappen kwa kanisa zingine, ina happen tu kwa kanisa inaitwa ACK. So kuna hii St Andrew in Kirinyaga, wezi waliingia and in kenye iliwapeleka first walisahau, wakaanza na Holy Communion, wakakula sakramenti, wakateremsha na wine and then ndo wakakumbuka missions zao, wakachukua piano worth 100,000 and then wakarudia tu kwa ile dirisha walikuwa wameingilia. So the same same Anglican Church, I mean ACK area ingine sasa inaitwa Kitharaini, 4 months back pia iliibiwa, wakaiba speaker, wakaiba kitu inaitwa audio mixer, vitu zote zili add up to 300,000. So the swali ni, kwani wezi wa huko Kirinyaga hawana heshima kwa kanisa, na especially kwa hii kanisa inajiita Anglican?
A group of thieves broke into ACK St. Matthew's Church in Kirinyaga and committed a serious act of disrespect. They broke into the church cabinets, took the Holy Sacrament, drank the altar wine, and ate the sacramental bread. They also made away with the church's music instruments. The chairman of the church has accused the watchman of sleeping on the job during the break-in. Investigations into the incident are ongoing. Keep it Connect, Daily Digest.
Wezi wa siku hizi ni kama hata waogopi Mungu. So another bizarre incident in Kirinyaga where thieves broke into ACK St. Matthew's Church Mutithi, ate sacramental bread, drank altar wine, and made away with some church property. And it is said that hata wako wanajua kumeibiwa. Even the watchman didn't know wezi waliingia church wakaiba. They only knew when the choir wanted to use the keyboard, wakapata hakuna keyboard. And when they went to look for other stuff, ndio wakarealize, hapa kulikujwa, kukaibwa na kukaendwa.
Wakenya wameingia kwa church wakakunywa wine ya father na wakakula sacraments. Wakenya jameni, penye tumefika tunaenda kuwa watu blood fucking. Eh? Tunaingiaje kwa church tukule sacraments na tukunywe wine ya father bwana? We are going to be so hilarious. Wakenya jamani, Wakenya, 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 nimewaita mara ngapi? Niaje mnaweza ingia kwa church mkule sacraments na wine ya father? Wa ni kumoto sana.
Polisi katika kaunti ya Kirinyaga wameanzisha uchunguzi kuwakamata wezi waliovamia kanisa moja na kula sakramenti zote kisha wakaiba vifaa vya muziki. Kwa mujibu wa usimamizi wa kanisa hilo la ACK St Matthews Mutithi, wezi hao walivunja dirisha na kuingia ndani ya kanisa ambapo pia walikunywa mvinyo wa kanisa kabla ya kutoweka na kinanda chenye thamani ya shilingi 100,000. Tukio hilo limewaacha wenyeji kwa hofu kuhusu kuongezeka kwa msururu wa visa vya wizi kwenye makanisa.
Waliingia kwa hii kanisa yetu, wakuja wakakuvunja dirisha na wakuja wakaimba piano, ingia mpaka kwa altar table, kwa madhehebu, wakakuta kuna divai ilikuwa imebakia, church wine, alafu na wakakunywa yote.
Na wakakula sakramenti ya kanisa, halafu wakaenda.
Hilo ni jambo mbaya sana, na ni vizuri tuwaambie watu waendelee kuheshimu madhabahu na waendelee kuheshimu nyumba ya Mungu.
Wezi waliingia kwa hii kanisa yetu, wakuja wakakuvunja dirisha na wakuja wakaimba piano aina ya PSR 650, na hiyo piano it's worth 100,000. Baada ya hapo hawakutosheka na kuimba piano, waliingia mpaka kwa altar table, kwa madhehebu, wakakuta kuna divai ilikuwa imebakia, church wine, alafu na wakakunywa yote. Na hii jambo sio jambo ya kawaida, juu tunaikemea sana. Hata ni maombi yetu yote ambaye alichukua hii piano alileta hii wizi, afadhali airudishe, juu hata serikali inachunguza hii maneno, na tunajua kwamba mwishowe lazima aliyefanya hivi apatikane. Lakini tunajua kwamba siku za mwizi ni 40, yeye ataenda hivyo, ataenda hivyo. Najua serikali inachunguza hii maneno, atajulikana, na akijulikana serikali itafanya kazi yake.
Hilo ni jambo mbaya sana, na ni vizuri tuwaambie watu waendelee kuheshimu madhabahu na waendelee kuheshimu nyumba ya Mungu, kwa sababu tunaamini ya kwamba hili ni jumba ambayo imetengwa, si kama nyumba ingine yoyote. Kwa hivyo ni nyumba ambayo inafaa kupewa heshima ambayo inastahili na watu kuendelea kumheshimu Mungu.